Pia tukienda naye napenda kutolea mambo leo. Hii barabara.
Wadudu watoke ndio yakaenda.
Aliyeumba aliumba tu binadamu peke yake, lakini vitu vingine tu alikuwa anasema tu.
Alisema
Yes.
Anasema tu vinaingia.
Unajua kuna aina ya watu ambao walimalizwa katika ulimwengu wote. Kuna watu walikuliwa, walikula wengine wakamaliza ukoo fulani, makabila fulani ilimalizwa.
Mzee wangu ndio huyu.
Kuna familia zingine zilimalizwa zote.
Mbona Kiswahili yando. Mbona gozi.
Israeli yananga, ale, Israeli yananga, haleluya, yananga, hale,
Anatoka Elias, ndio hapo Kajulu. Elias.
Israeli nolonga, haleluya, nolonga, haleluya, Israeli nolonga, haleluya.
Nyumbani huko.
Yes, how are you? Mko wazima? Nisalimie, nione hiyo five yako. Kumbe iko na nguvu.
Fine, fine. Hey, iko na nguvu.
Thank you very much.
Asante.
Yes, tumefika area. Okay. Yes. How are you bwana?
Karibu, karibu, karibu Baba Askofu Mkuu. Umekaribishwa Kisumu County. Askofu Mkuu, Bishop Dr. John Mwera Sakivuli wa pili. Karibu baba, karibu kufika kwa mwili wa mtumishi wako. Karibu, anapokelewa na makuhani pale ili wamuingize katika jukwaa. Askofu Mkuu Most Reverend Dr. John Mwera Sakivuli wa pili, karibu ili ufike kwa mwili wa mtumishi wako. Karibu, karibu, karibu baba askofu, karibu, unakaribishwa, karibu.
Okinyi. Ye Yesu Kristo owadwa. Haleluya owadwa chandruok obiro gokinyi. Ye Yesu Kristo owadwa. Enie ojabura. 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 Enie ojabura.
Walam. Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Muya Maler mar Israel mar Paulo. In e Nyasach Mama Rebeka, Nyasaye mar Daktari John Mweresa Kivuli mar ariyo. E wabiro wachung' kama ringruok mar nyathini isegolo e muya, kendo muya ma yande otiyogo osebiro iri mondo otim ripot. To jatichni obedo kaachiel kod jogo man kod kuyoni, mondo obi ochung' kaeni. To wakwayo Nyasachwa chunye itimne kaka ichano. Gik maricho duto to ber mondo iriembi. Ne wuodi ma yande giritorego e pinyni, wating'o warenge e lweti. In Kristo iritne chunye, kaachiel kod nyithindo, gi jowadgi, gi anyuola gi kanisa. Kwe mondo odong'ie e dalani Nyasachwa nikech ing'eyo matimore. Wanie pinyni kaka welo kod jowuoth, joma telo telo, joma dong' dong', to dong' modong' chien idong' kodgi gi kwe. E jatich dhi donjo e kiwanja mar nyari, ibed jatelo. Bed okumba duto kuom ng'wono, e nyingi e nying Yesu Kristo ma Jawar.
Tupate maombi. Tupate maombi, karibisha askofu mkuu.
Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel mar Paulo, wagoni erokamano gi tichni odonjo e kiwanja ni Nyasachwa kobedo ka iriwe kaachiel gi ogandani manie kuyo. Kendo dwaro ni obed jatelo madhi timore duto obed ka nie lweti. Iumwa kod buombi e nying Yesu Kristo mowar.
Asante Baba Askofu Mkuu, Most Reverend Dr. John Mweresa Kivuli wa pili, pamoja na mkoa wa Bishop, viongozi wengine ambao wameambatana naye, karibuni. Tumeendelea kiasi, tumewasubiri tukitarajia muungane pamoja nasi. Kwa hivyo karibuni, mjisikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ambayo imebaki ni kidogo sana. Nataka nimlete ndugu Philip anene kwa ufupi kuhusu mpendwa wake Grace ambaye tunamsindikiza siku ya leo. Ndugu Philip, Karibu.
Kiti cha askofu mkuu, daktari, askofu mkuu, katibu mkuu, senior priest, administration na viongozi wengine, wasalimu katika jina la Yesu. Bwana anapewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaongea mengi, naongea kidogo tu, less than 15 minutes, hata 10 minutes haitafika. Jambo la kwanza, nimeshukuru wote ambao wamesimama pamoja nami wakati huu mgumu tangu ianze mpaka siku ya leo. Marehemu ni mke wangu, sio mke wangu hivi hivi tu, lakini mke wangu kamili na mke wangu wa ndoa. Huyu mke wangu ni Mungu alipanga, siwezi kusema ya kwamba ni mimi, kwa maana nakumbuka mwaka wa 69 chini ya mzee wa kanisa ambaye sasa ni senior priest ambaye tuko naye hapa, Elijah Odero. Kuna unabii uliozungumzwa hapo na iliandikwa chini, na aliniambia hata kabla sijafika hatua nyingine, lakini nilisema haiwezekani. Unabii ulikuweko ya kwamba sitaoa mahali karibu, nitaoa mahali mbali. Basi siku moja akanikumbusha nilipokuwa nimekaa nimezaa mtoto. Baada ya kuzaa mtoto, ndio siku moja aliniita akaniambia kitabu ndio hii. Alikuwa na kitabu kingine, hard book, ambaye iliandika hivi, akasema si unakubali unabii umetimilika? Nikamwambia unabii gani? Akanisomea na akaweka tika. Hicho kitabu kama nacho bado jambo hilo liko. Mke wangu sio mke ambaye nilimtafuta kwa muda mrefu, hapana. Tulikutana siku mbili peke yake. Siku ya kwanza kutana kujuana, siku ya pili akakubali, na ikawa ndio hivyo, amekuwa mke wangu. Sio mtu ambaye nilitumia mstari mrefu. Nilitumia mstari kidogo tu, na sijui iliingia namna gani. Huwa ni vigumu sana watu kama hao kukubali wewe kwa haraka, lakini nilikubaliwa. Sikujua ama kufikiria juu ya unabii. Ilitendeka hivyo. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka wa 1082. Tarehe hiyo hiyo ndio mtoto anaitwa Elijah Ochieng alizaliwa. Hata kama Elijah yuko hapo, anajua tarehe hiyo hiyo ambayo inasema ndio tarehe Elijah alizaliwa. Mke wangu hajaniita na jina tangu nimwoe. Nilimpata kama na mzazi mmoja. Baba alifariki akiwa ni mchanga sana, ikawa alinichukua kama baba maisha yetu yote. Hata kuna sahani yangu, kuna kikombe changu na kijiko ambacho mtu akiguza Anasema no, hata watoto wanajua hii ni kikombe cha dadi na hichi ni kijiko cha dadi. Nilishangaa tu, kuna mtu mmoja ambaye siku moja alimwambia kwamba hii ni chai ambaye ni ya dadi, na akapewa hiyo chai. Ni rafiki, ni mchungaji David Otieno, a very close friend, yule ambaye yuko pale. Huyo ndiye alikuwa anambeba akienda hospitalini na bodaboda, ni mchungaji wa kanisa lingine. Huyo ndiye alikuwa anamshughulikia hata akiwa anaenda kwa mambo ya pesa, akiwa na yule mchungaji ana imani pesa itafika salama. Tumeishi maisha marefu, sijachukua kiboko na kumchapa. Amenizalia watoto 9, wawili walienda, mmoja alienda Mombasa wakati ambapo alisikia kifo cha dadangu Roda. Wakati Roda alikufa, na yeye alipopata hiyo ndio ilileta shida, na mtoto huyo akafariki. Mtoto mwingine wa kiume alifariki hapa nyumbani. So far nimebaki na team of 6 na 1 referee. Hao watoto nawapenda sana, hao watoto wangu wa kike nawapenda sana. Hata nikitembea nao huwezi kujua ni watoto wangu. We are very close. Hata ukiona mtoto ambaye anatembea na babake wa kike akishikamana hata mkono, watu wengine wanaweza fikiri ni girlfriend, kwa maana wamekuwa wakubwa. So that is how maisha yetu yako. Nafikiri mmeona hawa ni watoto wazuri, wana heshima, walinilea na kula sana. Mama alilea zaidi. Sasa mama yuko, nimeanza kukonda na watoto wanasikia vile mlikuwa mnashirikiana mpaka alikuwa anaona usiniwache nikonde. Jambo lingine naambia mashemeji zangu kutoka Taita, hata kama dada yenu Mungu amenipokonya, sio mwisho wa ujamaa. Bado ujamaa utadumu milele. Hata kama watu wote wameenda, mbaki mtu mmoja, bado ujamaa uendelee. Nimewashukuru sana, mko hapa nyote mashemeji zangu, pamoja na wale watoto ambao ni watoto wetu, ule uhusiano uendelee. Nimebaki na watoto wa kike vile wamesema. Mmoja aliuliza swali hapo, na mimi nawaambia kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Amen. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mungu anajua vile atakavyotuongoza, vile alikuwa ametuongoza, ama anaweza kuleta mtindo mwingine mpya ambapo itafanya watoto pamoja na mzazi ambaye ni mimi wa kiume tuendelee na kuishi na kudumisha kile ambacho Mungu alianzisha. Watoto wangu ni watoto wa karibu, watoto wazuri, na naombea Mungu azidi kuwabariki tupate kusimama, ijapokuwa ni ngumu zaidi. Sikutarajia kitu kama hichi. Kila wakati nilikuwa namwombea na mtakasa wakati ambapo hali inakuwa mbaya, Mwisho aliniambia neno moja kabla sijaenda Makueni, ya kwamba wewe ndio kila siku unaniombea unaniombea ili nisiende, kwa maana amewahi kuniambia 3 times ya kwamba I'm tired, nimechoka, niombee, kama ni kupumzika nipumzike. Hayo yote nilikuwa nikipinga. Hii ya mwisho akasema mwenyewe ya kwamba vile huwa unapinga usipinge. Mimi nikamwambia tu hivyo hivyo vile huwa namwambia, Mungu yuko pamoja nawe, atazidi kukutetea mpaka tukawachana. Hivyo aliniambia nikule, na time ilikuwa mbaya, nikaonja tu nikaenda Makueni. Wandugu zangu, huwa tunafariji watu kama viongozi waliofiliwa, lakini there is one lesson ambayo nimesomea ya kwamba wale tunafariji huko wanapofiliwa huwa wanasikia chungu zaidi. Babangu alikufa, sikusikia uchungu kama ile uchungu ambaye nimesikia. Kwa wale ambao Mungu bado amewapa, wale ambao Mungu bado anawalinda kina baba na kina mama, jambo ambalo naweza kusema ni ya kwamba mpende wake zenu, pendeni wake zenu, waombeeni, walinde vyema. Hiyo ndio neno ambalo nawaambia ya kwamba pendeni wake zenu, walinde vizuri, walee vizuri, kwa maana watakapotoka ni uchungu zaidi ambaye nasikia mimi. Kwa hivyo pendeni wake zenu, lindeni wake zenu, wake pia walinde waume zao, kwa maana uchungu huu si mchezo. Nimeisikia si mchezo. Lindeni ndoa yenu, simamieni nyumba yenu vizuri na vyema. Sina mengi wa ndugu zangu, nimeshukuru ndugu Moses akanikumbuka, akasema ya kwamba ndugu, tumesimama na wewe, hadi akanipa kitu kitoweo ambacho wageni wangu wapate kula. Ndugu Moses, thank you very much. Na kupitia kwa hiyo sangine kuna ujumbe wa Mungu, kwa maana hujakuja umeketi hivi na askofu amekaa, askofu mkuu ameketi hapa na hujakutana na askofu, ukikaa hivi ndani ya boma letu, huenda kuna ujumbe fulani ambaye imetumwa kwa njia hiyo. Hiyo nimekuachia kwa sababu ni siri ya Mungu na imani yako. Wadogo zangu, nimeshukuru. Wakati ni mwingi, nilisema sitaongea mengi. Wote walionisaidia, wote wote wote, hata kwa maombi, hata kwa njia nyingine, Mungu azidi kuwabariki. Mkae na amani, mulee wake zenu vizuri, na wake leeni wanaume zenu vizuri, na Mungu awabariki na hayo.
Asante. Nataka nichukue nafasi hii kuikabidhi program.
Nachukua nafasi hii kupeana program kwa headquarter ili nao wapate kuendelea. Kwa hiyo namleta presiding senior administrator wa headquarter, Michael Tenzo. Karibu. Welcome.
Bwana asifiwe. Asante sana. Kwanza kusalimiana kwa wetu askofu mkuu na viongozi wengine wote. Hamjambo? Jambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusalimiana hamjambo wote? Jambo. Mrembe kande. Mimi sitakuwa na mengi, nataka kusema pole sana ndugu wetu Philip Oricho.
Kwa mama kuchukuliwa, hiyo ni kawaida. Mungu atakaa nawe, atazidi kukulinda na pia familia yote kwa jumla. Pia anasema pole pamoja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona mvua ikija, hii ni baraka tu ambayo hii ni baraka tu ambayo inajaribu kuonyesha mama wetu yeye ni mpendwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tumekuja kutoka headquarter, nataka tu nimulete associate director wetu wa makuhani ili pia asalimie na pia ajaribu kumpa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunakutana na nafasi na wakati, wache tuone tu wale wanafanya kazi kwa headquarter, wote tusimame, wote wote na makuhani wote tusimame, wanafanya kazi kwa headquarter, tusimame wote, simameni tuseme jambo namna hii. Bwana asifiwe. Mrembe mrembe kandi mama wetu, kwa heri, kwa heri sana. Basi asanteni sana, karibu associate director, zungumza kidogo, alafu urudishie General Secretary wetu.
Baba wetu Dr. John Mweresa Sibuli, makuhani wote, hamjamboni wote. Haleluya, haleluya duto. Matimore ni kik buog chunyu, to nikech ng'ama time emomiyo be wabiro. An kachung' ka, amoso kiwanja ni duto, Mrembe duto. Asemoso kiwanja ni atimo pole mara makende ne Bwana Philip Oricho, kaachiel kod anyuola ne duto, gi gunde modong' go kawuono. Kachung' ka onge gimoro madwa wacho, ago mana ni pole bed kod kwe, kendo ikawo laini machielo, to in to ok ing'e ni dhi kure. Ok in kendi, ne ji duto monyuol e pinyni gikadho e kuonde machal kamagi. Moko mine makadho to weyo, to wuoyi makadho to weyo mine gi chien. Orito ero oritore ni mama madhi to weyi chien. Ok onyiso ni irach moloyo. Aparo ni ibiro dhi gi ngimani mana kaka Nyasaye ochano. Koro ibed jachir kuom magi duto. Adhi maber to in gi jowetena. Awacho ni waduto wabed kod chuny mar winjo Nyasaye manokelowa e pinyni. Kendo en momiyowa ng'uono mar dak kuom ndalone kendo chako ogolowa e sama odwaro. Koro onge ng'ama nyalo chike, ogolo ng'ato kaka odwaro kendo okelo ng'ato kaka odwaro. Paro en mane madawachi? An nyinga Peter Mtulie, an nyathi monyuol e piny Nyakach Wasare, kendo an e Kisumu County, an jatich mar kanisani, e bwo Nineveh headquarter, e bwo jatich ma Nyasaye nochungo mondo omi ogandano, Dr. John Mweresa Kibuli. Mano kende e gikona, Nyasaye ogwedhu kod mano.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani kidogo, kuna sehemu ambayo tulipita na nataka nimleta tusomee eulogy. Samahani, sehemu hiyo ilitupita. Namleta Joshua Ericho atusomee eulogy.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, peperusha bendera ya Bwana. Leo tumeona mvua ni baraka. Asante sana. Nataka nisome eulogy ya aliyeaga Mama Grace, na nitasoma kwa Kimombo. The late Grace Wasai Odhiambo was born on 22nd December 1964 in Mwanga village in Taita Taveta district. She was a daughter to Mzee Edward Malombo and Mama Christine Wakio Malombo. She was a sister to Elizabeth Wali Bahati, Mary Wanjala, Agnes Ngohi, Rose Wali, and Amon Mutueta. She was nice niece to John Washington, Evangelist George Guru, Reverend Leonard Mwakisingo, Elisha Kombo, Emon Mutueta, and Elnathan Mwashingwa. Social life and education life. Sister Grace attended her primary education at Mabota Primary School in the year 1973 up to 1980. She proceeded to a technical school at Mackinnon Agricultural 4K Club. She joined Family Life Education Program, USAID, NCCK, in 1995 at the Transformational Leadership Training Course at ACK Mombasa on 15 March 1999. Family. The late Grace Wasai Odhiambo was married to Philip Odhiambo Rito in 1982 in Mombasa and got blessed with 3 sons and 6 daughters, namely Eliza Bahati Philip, Elijah Ochieng Philip, Zipporah Awor Philip, Christine Wakio Philip, Mary Goy Philip, Rebecca Nalenda Philip, and Martha Wanjala Philip. She left behind 4 grandchildren, Grace, Valerie Wasai, David Odhiambo Ochieng, Amaris Njoki Kimani, and Ariana Njeri Kimani. Church. She joined AFRICAN ISRAEL NINEVEH Church on 1st July 1982. She also joined Sanctuary of Praise Church in 2006. Baptism. She was baptized by Bishop Thomas Mugasia of AFRICAN ISRAEL NINEVEH Church on 2nd September 1994 at Timbwani in Likoni constituency. May her soul rest in peace. Thank you.
Asante, asante kwa yote hiyo ambayo imepita. Maombi itaombwa na askofu mkuu atakapokamilisha kuhubiri. Kwa hiyo nami kwa niaba ya headquarter, mimi ni Right Reverend Isaiah Ruto, ni General Secretary wa AFRICAN ISRAEL NINEVEH Church. Nasema pole kwa niaba ya headquarter jinsi ambavyo Philip leo ametuondokea pamoja na jamii. Mungu wetu atawahifadhi wakati huu mgumu. Took away, nataka nimlete kwa Archbishop ili naye pia aweze kumleta askofu mkuu atakaye tuandalia chakula cha roho jioni hii. Kwa Archbishop, welcome.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Daktari pamoja na makuhani wote na wageni wote ambayo wamekuja kwa sherehe ya Mama Grace Mrembe. Mrembe mrembe. Mrembe jamani. Mrembe jamani. Mkutano yote kwa jumla, ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Jambo ya Yesu, jambo ya furaha. Mimi ningesema kwa familia ya Philip, pole pole kwa Mama Grace, yeye amemaliza yake, ameenda. Pole kwa madada zake na watoto wote na marafiki na boma kwa jumla, nasema pole kwa ajili Mungu alimpenda Grace sana na amemchukua kwa wakati wake. Kwa hivyo tunasema tu yote ni ya Mungu, yale yametendeka ni ya Mungu, hatuwezi kusema ni ya shetani, lakini tunasema ni ya Mungu. Grace tunampatia ua yake aende apumzike kwa kifua cha Abrahamu, kwa sababu Mungu alimpenda zaidi. Kwa hivyo tutaenda kwa mambo mengi. Mimi ndio mama wa Israeli, Mama Gladys Mweresa, na nikisema wote tunaweka maombi hapa kwa Philip, Mungu azidi kumlinda pamoja na familia, na nitakaribisha daktari. Cha kutumaini sina, ila wema wa kutosha, na wema wa kutosha, Dhambi zetu huziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mbarikiwe. Karibu daktari.
Walamo. Nyasaye erokamano jatichni otiyo. Weche modwa wacho en ni kawuono ni Nyasachwa. Obed moa kuomi ikonyri kode nyaka chieng'. Erokamano kuom kelo kode kuomwa mondo Mano e ng'wononi kuom bibi kod Yesu Kristo ma Jawarwa.
Haleluya.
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 Injili yangu itakuwa fupi sana. Nataka kusema kuhusu upatanisho wetu na Yesu Kristo, na ningependa kuuliza tu swali: kabla hujaoa, unampenda mke wako kwanza au mnashirikiana kwanza? Mnakubaliana kwanza ndio unampenda? What happens? Unampenda kwanza. Ndio unakubaliana naye? Haleluya. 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 Nauliza wanaume, kabla hujaoa bibi yako, unashirikiana naye kwanza au unampenda kwanza? Unampenda kwanza. Unashirikiana naye. Haleluya. Haleluya. Mungu anasema kwamba yeye mwenyewe aliona sisi tukiwa wenye dhambi na akaitisha upatanisho, kwa sababu tulipokuwa wenye dhambi hatungeweza kushirikiana na Mungu vilivyo, na kwa hivyo akaitisha Yesu Kristo mwana wake wa pekee ili aje aweze kufa ili tuweze kukombolewa. Na tunaambiwa kwamba ni kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo ndipo tuliweza kupatanishwa na Mungu kwanza, na ndipo kufa kupatanishwa na Mungu, Mungu akaavail the opportunities ya upendo wake kwetu. Haleluya! Haleluya. Kwa hivyo huwezi kuanza kumpenda msichana kabla hamjaanza kushirikiana na yeye. Hiyo mnaona ni mkutano ya Mungu mwenyewe ametoa. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo langu ni kusema kwamba ni mapenzi ya Mungu leo ndiye tumefika hapa, wale ambao mnaona yale, lakini Mungu ndiye ako in control ya kila kitu. Haleluya. Haleluya. Kwangu neno nasema kwamba Mungu huonyesha upendo wake kwa jinsi vile yeye anataka. Kwa hivyo vile tumekuja hapa, hata katika hali hii ambayo mnaona Mungu kuna kitu ananena. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu Mungu ananena, na msipoelewa hii itawaletea balaa katika maisha yetu. Katika uwezo wa Mungu anapoleta upatanisho sisi na Yesu Kristo, Mungu huleta upendo wake kwetu, nasi tuweze kumpenda Mungu vile Yesu anataka. Kwa hivyo katika neno hili tunaambiwa kwamba Mungu alitupatanisha kwanza na Yesu kupitia kwa kifo. Alipotupatanisha na Yesu kupitia kwa kifo, akatupa haki ya kuwa wanawake, akatupa haki ya kuzidi kuelewa upendo wake uko wa aina namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wale ambao tuko hapa tunafaa tuelewe kwamba tunapopendwa na Mungu Ya sisi kushiriki katika mambo ambayo ni yake. Kwa hiyo unapoona mambo haya yanatendeka, tunataka kusema kwamba ni upendo wa Mungu ambayo ametuwezesha tuweze kushiriki katika mambo ambayo Mungu ametuwezesha. Tunataka kusema kwamba roho ya dada yetu Mungu mwenyewe anaifahamu. Sisi wenyewe ambao tuko hapa tumekuja hapa kushiriki katika ibada hii ambayo ni murwa, na mnajua vile Mungu amechagua wengine wasikize Injili na wengine wasisikize Injili. Siwezi kusema ni shetani anaweza kusema hivyo, iwe ni shetani iwe ni Mungu, tunajua kwamba mwisho wa siku hii Mungu ana uwezo. Haleluya! Watu wengine wanasema kwamba shetani anajaribu. Yes, shetani hujaribu, lakini majaribio ya shetani mwishowe Mungu ana uwezo na uzito kuyashinda. Ayubu alijaribiwa, ilikuwa ni mpango wa Mungu na shetani pamoja washirikiana, na Mungu akamruhusu shetani amajaribu Ayubu, lakini akamwambia shetani, usiguze mwili wa Ayubu mara ya kipindi cha kwanza cha majaribio. Kipindi cha pili shetani alimwendea Mungu akasema, Ayubu atishiki, nimejaribu atishiki kwa sababu umempenda zaidi. Mungu akamwambia, unataka kufanya nini? Akasema, nitajaribu mwili wake. Na hapo shetani alitesa Ayubu, lakini Mungu akasema usiguze roho ya Ayubu. Kikubwa hapa roho zetu tusiwachie shetani aweze kutugusa. Tunaombea roho ya mtumishi wa Mungu, mke wako Philip, Mungu aweze kuwezesha na kuiweka mahali pema katika uzima wa milele. Mungu awabariki. Amina.
Walamo Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Muya Maler mar telo mar Daudi. Koro jachwech ruoth polo kod piny, Nyasach Mama Rebeka, Wuonda mar Daktari John Mweresa Kivuli, isemiyo jatichni ochopo gima ne idwaro nochuo, kendo wachni oketi kuom joma nyalo fwenyore. Waduto Nyasachwa wabed kod yie, kendo kaka dwaroni obet ema mondo itim, puonj ka chance iriembi. Gweth jatelo kod jagweth waketo tich e lweti, in ema inyalo rito chunye, kaachiel gi nyithinde gi jowadgi, yore duto timre kaka idwaro e nying Yesu Kristo mowarwa.
Amen. Kujeni tunaomba maombi ya mwisho. Jamii tunaomba maombi ya mwisho. Wa kubeba mwili tafadhali. Pastors mlio kule, mje mtusaidie.
Ingia tu ndani ya nini? Rehema.
Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Tunakuja mbele zako wakati huu, tunajua kwamba wewe ni Mungu wa misimu yote. Tunashukuru hata kwa mvua ambayo imetunyeshea. Tunasema wewe ni Mungu na unaweza kuanza nasi na umalize nasi. Tunaomba mabaya yote ya mwovu shetani ambayo anaweza kuharibu ibada ya leo yaweze kushindwa. Mungu achukue nafasi yako katika ibada hii. Mambo ambayo yamekamilika, Mungu wa Israeli tunasema yawe hivyo. Na yale bado haijakamilika, tunakuachia Roho wa Bwana aweze kufanya kazi. Tunaweka sadaka hii mkononi mwako uweze kuibariki. Watakaoitumia tunapotumia hapa katika mji huu ibarikiwe. Mabaya yote anaweza kufuata katika ibada inayofuata na kusema iweze kushindwa. Wewe Mungu una uwezo wa kutenda kila kitu, na hatuwezi kuuliza sababu gani inatendeka, bali wewe unajua uzuri wa sababu inatendeka. Baba, naweka Philip pamoja na familia yake mkononi mwako, uweze kumbariki anapoendelea na safari hii, kwa sababu wewe ni Mungu. Na mke wake umeshachukua roho yake kwa sababu ni wako. Tunasema jina lako lihimidiwe na roho hiyo iweze kubarikiwa. Mahali imeenda kwa ufalme ibarikiwa. Baba, wote ambao wanataka kufanya kazi na wakabidhi mkononi mwako, kila mmoja ambaye yuko mkononi mwako, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Baba, vitu vingine hatuwezi kuuliza Inatendeka kwa sababu wewe Mungu unaelewa sana. Tunakuja mbele zako kusema kwamba watakapoondoka hapa kaenda nyumbani, napinga ajali za barabara ziweze kushindwa, ajali aina mbalimbali na vifo vya ghafla viweze kushindwa. Wewe Mungu bariki watu wako kwa jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Mungu awabariki.
Weka kwa hiyo
Funga na hii kitambaa.
mwaga kwa hiyo.
Funga na hii kitambaa.
Ndalo mang'eny. Bang' sa 9 nyaka chwe.
Nzuri sana.
Jayalo. Kaonyesha Bwana nyesa. Ok onyal. Ok onyal. Obiro.
Hapa irudi pale, irudi pale ndio inyoroke, kwa sababu imeuma hapo juu kidogo hapo.
Kidogo tu hapa, sababu imeuma hapa.
Wacha tu, kuna mahali anazuia alafu tunabeba. Tunataka tubebe lakini kuna mahali anazuia. Sawa. Hatutaki tukisha beba tena irudi tena kwa
Sawa sawa. Lakini tu dawa ni kubeba.
Pande hii mama.
Bishop wetu.
Mama toka pande hii. Mama.
Kuja tu hapo hapo hapo. Shatoka.
Pumzi ndio kidogo.
Oh, okay, sawa.
Iko sawa tu.
Eh? Nini hii ndio imetoka.
Hii hinji huko saidi huko.
Hiyo tutatengeneza.
Eh.
Ile kapisi sijui
Kamevunjika.
Anagonga.
Ulitoa?
nilitoa nikampa, sijui nani amechukua pale.
Kako wapi?
Tunaenda nilimpa mtu kule.
Ah, Enzo.
Hiyo glasi hapo.
Ona kitu askofu anasema. Alikuwa na mpango ya kununua hii.
Mungu anataka isiwe hiyo.
Ako na mpango. Haya.
Mungu anataka isiwe hiyo.
Fungia milango hiyo. Unafunga.
Hata hii
Hii ilikuwa hivyo.
ilikuwa hivyo.
Eh.
Narudi nyuma.
Kristo tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma.
Wamendi bwana.
Ndai mwayo baba.
Ati pumzike kwanza boy. Ingeisha saa ngapi? Hawa jamaa wa pikipiki.
Wangepataje?
Sani wan wakia kaka wabet.
Ameenda kujisaidia. Bado yuko, ameenda kujisaidia.
Nyasaye erokamano wuonwa, ing'won in e polo Nyasachwa. Wabiro ywago mari ma ikowo e kar yweyone kawuono. To luongwa mondo wadonj e ode ni wayud chiemo. Yesu kaka wabiro igolowa e wang' ndara kama tek. Koro bed kodwa kwadonjo e od nyathini e nying Yesu Kristo ma Jawar.
Yes.
Ni hii kijiti inafanya nini kwa mdomo? Hii naona umeweka hapa.
Anatoa nayo nini? Anakula nayo nyama.
Kuonyesha ulikula zaidi.
Oh. Okay, sawa sawa.
Ah.
Mungu alikuwa tu na lengo. Mungu alikuwa tu na lengo, na nimeshukuru askofu kufika kwako, kwa maana jambo miguu yako kukanyaga hapa ni jambo kuu, hata hiyo injili, kwa maana kuna mambo ilikuwa imetangazwa nyuma na hata vitu zimefanyika hapa hujakuja, lakini umeonyesha ya kwamba wewe ni kiongozi ya Waisraeli. Sasa Mungu alikuwa anapitia pitia huko mpaka leo amefikia kwa boma.
Mambo mabaya machafu, magonjwa na Yesu akutembea na sisi hadi boma hii. Kwa jina Yesu Satani ashindwe. Baba, naomba machache, maana sisi tunataka kuingia ndani ya nyumba ya mfalme. Ingia pamoja nasi kwa njia nzuri, kwa jina takatifu ya Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante, tunasema ni asante vile umetutoa katika nyumba hii ya askofu mkuu, tumeenda kwa matanga Kristo, tumehudhuria matanga mbili, umetembea nasi vizuri. Tunasema Bwana umetutendea vizuri, umetufanyia vizuri Baba, mambo ambayo inaweza kutufuata, mambo ya maiti, matanga mbalimbali, sanduku na ndoto mbaya ambayo itakufuata na ilani kwa jina pale lewa shetani mambo zake ambayo anaweza kutufuata na nyisa kama kwa jina pale shindwa shetani mambo zake apate kushindwa.
Shindwe, shindwe, shindwe.
Baba Mtakatifu, tunaomba tukijua wewe ni Mungu wetu. Unapokaa Baba utakuwa Mungu wetu. Naomba machache kwa safi, naomba na kuamini